Je, tiba asili zina nafasi gani katika dunia ya kisasa ya kitabibu? Mmea unaoota porini unaweza kuwa dawa salama inayotibu magonjwa ya binadamu? Na ni nani basi anayehakikisha tiba hizi ni salama na ni bora kwa matumizi ya binadamu? Katika jiji la Dar es Salaam, ndani ya kituo cha NIMR Mabibo pamoja na kituo kidogo cha NIMR Ngongongare kilichopo mkoani Arusha, maswali haya hujibiwa kila siku kupitia tafiti, uvumbuzi na teknolojia ya kisasa.
Kwa hiyo shughuli zetu za utafiti zinajikita kutoa shahidi za kisayansi ambazo zitatumika na wadau mbalimbali katika kuhakikisha matumizi sahihi ya dawa kwenye jamii. Kwa hivyo tunalinda jamii dhidi ya madhara pengine yanaweza kutokea kutokana na dawa ambazo zisizo sahihi.
Karibu sasa ujifunze kuhusu safari ya tiba asili kutoka kwenye mitishamba, maabara hadi bidhaa salama kwa afya ya binadamu.
Tunaangalia hizi dawa za asili kama zina vimelea vyovyote vya maambukizi. Tunaangalia usalama wa hiyo dawa kama ina sumu au ni salama, lakini pia tunaangalia ubora na kusimamia ubora kama hiyo dawa ina uwezo wa kufanya kazi, lakini hiyo formula ya dawa hivyo kemikali ambazo zinatengeneza hiyo dawa vinabakia kuwa vile vile na tunahakiki kwamba ina uwezo wa kutibu.
Ulishawahi kujiuliza ni nani anayeendeleza urithi huu kutoka kwa wahenga wetu? Basi leo lipo jibu. Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR ndio yenye jukumu la kufanya tafiti za tiba asili na kutunza tunu hii kubwa tuliyoachiwa na wazee wetu. Kupitia ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, serikali iliipa jukumu NIMR la kuanzisha kituo cha utafiti wa tiba asili cha NIMR Mabibo. Kituo cha NIMR Mabibo kilianzishwa kwa lengo la kufanya tafiti juu ya tiba asili na kuzibadilisha kuwa bidhaa salama na bora kwa afya ya jamii. Majukumu yake ni pamoja na utafiti wa mimea tiba, uratibu wa huduma jumuishi, ushauri wa kisayansi kwa wadau wa tiba asili na uzalishaji wa bidhaa za tiba asili. Meneja wa kituo cha NIMR Mabibo, Dr. Emmanuel Peter, anaeleza kuhusu uanzishwaji wa kituo hiki.
Kituo cha Utafiti wa Tiba Asili cha NIMR Mabibo kilianzishwa rasmi tarehe 22 Aprili mwaka 2022 baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitisha muundo mpya wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu. Kabla ya hapo, kituo kilikuwa ni idara miongoni mwa idara zinazounda kurugenzi ya kuratibu na kukuza utafiti ya taasisi. Kituo hiki pamoja na kituo kidogo cha NIMR Ngongongare kilichopo Arusha vinashirikiana katika kutekeleza majukumu yake. Vyote kwa pamoja tunatekeleza jukumu letu la msingi la kufanya tafiti za tiba asili ili kuwezesha matumizi sahihi ya tiba asili nchini. Lakini hivi karibuni tumekuwa na majukumu mengine mawili ambayo tunatekeleza. La kwanza ni kufanya uzalishaji mkubwa wa dawa zitokanazo na mimea dawa na virutubisho vya asili. Lakini pili, kituo kimekuwa na jukumu la kuratibu upatikanaji wa dawa za tiba asili katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini.
Ni kwa namna gani majani, mizizi na magome yanageuka kuwa bidhaa salama? Watafiti wa NIMR Mabibo hukusanya mimea kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Mimea hiyo hupimwa na kuchambuliwa ili kubaini viambata hai vinavyoweza kusaidia mwili kujikinga au kutibu magonjwa.
Na hapa tunakutana na Bwana Shabani Katani, mkuu wa idara ya maabara. Anatuongoza moja kwa moja kufahamu mchakato na shughuli zinazofanyika ndani ya maabara hizi za kisasa.
NIMR Mabibo tunazo maabara nne kimsingi. Tunayo maabara hii hapa mnayoiona, hii ni maabara ya chemistry. Msingi wa maabara hii ni kufanya kazi za kutoa vile viini dawa kutoka kwenye mmea baada ya kukaushwa na kuhifadhiwa. Maabara hii inatoa vile viini dawa, tunaita extraction, na tunatengeneza formula za dawa, formulation. Tunatengeneza formula za dawa, lakini pia tuna ndio msingi wa kwanza kabisa wa dawa, tunaita crude extract. Dawa kabla haijatengenezwa katika vile vimelea, vile viini dawa vyenyewe, basi inakuwa katika makapi, tunaita crude extract, kabla haijatengenezwa kuwa dawa. Na ni hatua za mwanzo kabisa za kitafiti. Lazima dawa itolewe pale kwenye kiini dawa na iwe makapi kabla ya kuwa dawa kamili.
Hii mashine inaitwa rotary evaporator. Hii kazi yake ni kwa ajili ya kuextract. Kuextract kwa maana ya kwamba inatoa kimiminika kutoka hapa kama unavyoona, ambapo hapa kuna maji ya moto. Hicho kimiminika kinapata joto, kwa hiyo kinatoa mvuke ambao unakuja hapa unapozwa na maji ya baridi ambao unatoka huko kwenye hii mashine ambayo inaitwa chiller. Haya maji yanapoza huu mvuke, baadaye unashuka unakuja hapa, inakuwa tena kimiminika cha kawaida. Lakini upande huu ambao tumeweka kimiminika pamoja na viambata dawa ambavyo vimetoka kwenye mmea, hivi viambata dawa baada ya mmiminika kutoka vitabaki huku. Kwa hiyo tutakuwa tumepata viambata dawa ambavyo kwa kitaalamu tunaita crude extract. Hii crude extract sasa inachukuliwa hapa kwenda kwa ajili ya utafiti mwingine zaidi, aidha kutengeneza vidonge au kutengeneza capsules, vidonge aina ya capsules.
Baada ya kupata maelezo kuhusu utendaji wa maabara zetu na kuona kazi za maabara hii ya chemistry, sasa nikupeleke kwenye maabara ya microbiolojia kwa ajili ya kuangalia kazi zinazofanyika kwenye maabara ya microbiology. Karibu. Dawa zinapotoka kule production, au mteja ametuletea dawa, au kuna kazi yoyote ya kitafiti inayotaka tufanye kazi za maabara kuangalia kama dawa hiyo inaweza kufanya kazi efficacy, lakini kama hiyo dawa inaweza kuua aina fulani ya bakteria, tunawaleta wale bakteria, tunawaotesha, tunaweka kwenye hizo dawa, tunaangalia namna inavyoweza kuua hao wadudu. Tunachukua sampuli, tunaipa namba yetu ya maabara, tunaingiza maabara. Kama unavyomuona mtaalamu hapa anachukua sampuli. Kwa mfano ile pale ni mrijeni, ni moja kati ya bidhaa ambazo ya dawa ambazo tunazalisha hapa hapa kwetu. Tunachukua hiyo sampuli tunaiweka kwenye hizi sahani, hizi tunaita plate, petri dish, ambazo zenyewe kazi yake ni kuotesha hao bakteria. Tutaweka hiyo dawa tuangalie kama kuna aina yoyote ya bakteria au fungus, kuvu, kama wanaweza kuota kwenye hicho chakula. Maana kila bakteria, kila kuvu ana aina yake ya chakula cha kumwekea. Kwa hiyo tunamwekea kulingana na aina ya bakteria tunataka kumuotesha. Na baada ya kutoka kwenye maabara hii ya microbiology, sasa twende kwenye maabara ya tafiti, tunaita R&D, Research and Development. Pale ndio tafiti zinapofanyiwa na ndipo tunapofanya uchambuzi wa kina wa kitafiti wa dawa, tuone kwamba hizo dawa zina usalama kiasi gani, lakini zina uwezo wa kufanya kazi au haziwezi. Karibu, hii ndio maabara za tafiti. Tunaanza na hiki chumba cha kupima ubora, quality control lab, kuangalia ubora wa dawa na usalama wa dawa zetu.
Hii mashine inaitwa HPLC. Kazi ya hii mashine ni kuangalia viambata dawa, kiwango cha viambata dawa katika Hizi dawa zetu ambazo tunazotengeneza na hizo nyingine ambazo zinakuja kwenye huduma jumuishi. Hii ni mashine kwa ajili ya kupimia kiwango cha vitamini C na viambata vingine kwenye dawa, kuonyesha kwamba hiyo dawa labda inaweza kufanya kazi ya kuondoa sumu mwilini au kufanya kitu kingine zaidi. Hii ni mashine kwa ajili ya kupima kiwango cha nitrojeni na protini kwenye vyakula pamoja na dawa. Hiki ni chumba kwa ajili ya kuangalia uwezo wa dawa kuishi katika wakati ikiwa kwenye dukani au ikiwa kwenye kiwanda au kwenye godown. Kwa hiyo hii kuna mashine hapa inaitwa stability chamber. Hii mashine inatumika kuangalia dawa inaweza kukaa kwa muda gani. Kwa hiyo tunafanya hivyo kila bechi inapozalishwa. Kwa hiyo tuna testi au tunafanya uchunguzi kwa mara ya kwanza dawa inapotoka kwenye kiwanda kuzalishwa. Na vile vile zile dawa ambazo zinatoka kwa watu wa kwenye huduma jumuishi. Kwa hiyo zikishaletwa tunaangalia viambata dawa viko vingapi kwenye ule mtambo wa HPLC na pamoja na UV spectrophotometer. Baada ya dawa kuleta tunaziingiza hapa, tunaendelea na ule ule utaratibu. Hapa hii stability yenyewe tunachunguza dawa, mwenendo wa dawa katika mazingira magumu, kwamba yale tunasema harsh environment, kwamba unaongeza temperature, unaongeza na relative humidity inakuwa juu, kuangalia hii dawa, je, inaweza kustahimili kuishi kwa muda gani? Tunafanya hivyo kwa miezi 6, 9 na 18. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni mwenendo wa vile viambata vibaki kuwa kama ni 12 12 kama vilipimwa kwenye dawa ile ya mara ya kwanza ambayo ililetwa au ilitengenezwa.
Bidhaa hizi za tiba asili hufanyiwa utafiti kujua usalama, ufanisi na ubora wake. Bwana Shabani Katani anatueleza kuhusu mchakato huu.
Nilikwambia tunao wanyama wa majaribio. Dawa kabla haijamfikia binadamu, tafiti za kwanza za awali tunaanzia kwa wanyama wa maabara, laboratory animals. Tunapowapa dawa kuna namna mbili. Tunaweza tukawaambukiza ugonjwa kama tunataka tuangalie hiyo uwezo wa hiyo dawa. Tunawaambukiza ugonjwa, tunao bakteria, tunao malaria parasite, tunawaambukiza. Kwanza kabla ya kuwaambukiza tunaangalia kwanza afya ya huyo mnyama. Tunaangalia parameta ya damu alionayo. Baadaye tunampa dawa, tunampa maambukizi. Kama ni malaria tunampa malaria, kama ni bakteria tunampa bakteria. Halafu tunaendelea kumwangalia tabia zake na namna anavyoathirika na hayo maambukizi. Baadaye tunaanza kumpa dawa za dozi tofauti. Tunatengeneza wanyama tofauti kwa makundi tofauti na dozi za dawa zinakuwa tofauti. Baada ya kuwapa dozi ya siku 5 mpaka 7 na kumfuatilia maendeleo ya huyo panya. Baada ya kumpa maambukizi tunaangalia uzito wa maambukizi tuliompa, kama ni parasitemia, tunaangalia uzito wa parasite alionao. Lakini baada ya kumaliza matibabu tutachukua damu tena, tunaangalia hao parasite kama wamepungua au wameongezeka au wako vile vile kulingana na dawa anayokunywa. Kama inaweza kufanya kazi vizuri, utakuta hao parasite, hao wadudu wanapungua wa malaria au wa ugonjwa mwingine wanapungua au wanaisha kabisa. Tunasema hiyo dawa inafanya kazi, kwa hiyo inahitaji utafiti zaidi. Na kama inafanya kazi nzuri sana, utakuta imeisha kabisa, inamaliza kabisa wale wadudu wa vile vimelea vya maradhi. Lakini kuna dawa nyingine unampa mnyama, badala ya kuwa hiyo hao vimelea vinapungua, badala yake unakuta wanaongezeka maradufu. Maana yake ni kwamba hawapati changamoto yoyote ya kushambuliwa na dawa. Kwa hiyo hiyo dawa tunasema imefeli katika concentration zote hizo. Hakuna hata concentration moja ambayo imeweza kuua hawa wadudu. Tunasema hiyo dawa imefeli katika hatua za mwanzo kabisa. Kama unavyoona, panya hawa wa majaribio ni tofauti na panya wa kawaida wa majumbani, wale wa porini. Panya hawa kama unavyoona ni weupe, wamezalishwa katika vinasaba ambavyo vinasaidia, vinasapoti tafiti zetu. Panya hawa ni wapole, wana ushirikiano, tunaelewana, tunazungumza, tunaelewana, tunamnywesha dawa na anafurahia maisha.
Tunapatia hiyo dawa, imeshaingia kwenye njia ya chakula hapo, nitaisukuma dawa, unaona inaenda, imeingia kwenye njia ya chakula na amekunywa.
Kupitia uthubutu na utafiti wa kina wa watafiti wa NIMR Mabibo, bidhaa mbalimbali zilizofanyiwa utafiti zinazalishwa na kusaidia kuimarisha afya ya jamii. Dr. Emanuela anatueleza kuhusu bidhaa hizi muhimu.
Katika kituo chetu cha NIMR Mabibo tuna dawa ambazo zimefanyiwa tafiti ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika jamii yetu. Nimrigenin. Nimrigenin ni dawa yenye mimea ya tiba asili hasa majani ya mstafeli ambayo inatumika kutibu magonjwa ya saratani na uvimbe wa aina yoyote. Dawa hii imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu, hasa kwa wale wagonjwa ambao tayari wako kwenye kansa kuanzia stage 1 hadi stage 2. Persivin. Hii ni dawa pia ambayo imetengenezwa kwa mimea ya tiba asili bila kemikali yoyote. Dawa hii imekuwa na mchango mkubwa sana hasa kwa watu wenye matatizo ya tezi dume, wenye shida ya mkojo. Hii dawa ni dawa nzuri sana na imekuwa na mchango mkubwa sana katika jamii. Wabugistat. Wabugistat ni dawa ambayo imetengenezwa pia kwa mimea ya tiba asili bila mchanganyiko wa kemikali yoyote. Dawa hii imekuwa pia na mchango mkubwa sana katika jamii yetu, hasa ikisaidia kuongeza kinga mwilini, kusaidia magonjwa nyemelezi, magonjwa ya fungus na magonjwa ya vidonda vya mdomoni. Nimricaf. Hii ni dawa lishe ambayo ina viambata mbalimbali kama vile kitunguu, limao, pilipili na tangawizi. Dawa hii imekuwa na mchango mkubwa sana katika jamii, hasa kipindi cha Uviko 19. Imesaidia mamia na maelfu ya watu kwa umahiri wake. Dawa hii inasaidia katika matatizo yote ya mfumo wa hewa, nikimaanisha mafua makali na kikohozi. Hii ni juisi pendwa. Hii ni juisi lishe. Juisi lishe hii ina viambata mbalimbali kama vile rosella, ubuyu na zabibu. Juisi lishe hii ina umahiri na ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu kama vile inaongeza damu, inaimarisha mishipa ya damu, inaimarisha mishipa ya fahamu, inapunguza cholesterol mwilini. Juisi hii inatumika kwa mtu yoyote, rika yoyote na jinsia yoyote.
Hatua kwa hatua ndani ya kituo hiki cha utafiti wa tiba asili, mkuu wa kitengo cha uzalishaji hapa NIMR Mabibo, Bi Caroline Kihupi, anatuongoza kujionea kiwanda kikubwa hapa nchini Tanzania cha uzalishaji wa bidhaa za tiba asili.
Katika idara hii tumekuwa na uzalishaji wa dawa mbalimbali. Tuna dawa ambazo ni za mitishamba ambazo tunazizalisha. Tuna aina ya dawa kama 6 hivi ambazo tunazizalisha. Katika hizo dawa katika uzalishaji tuna majukumu yangu makubwa ni kuzingatia ubora. Na ubora unaanzia kwenye mchakato wa malighafi ambazo tunapata kutoka kwa masupplier ambao tuliwachagua. Zikishafika hapa ni jukumu langu kuhakikisha kwamba kabla hatujafanya uzalishaji tunakuwa na malighafi zinazohitajika. Na katika hizo malighafi ziwe zimefikia kiwango cha ubora unaotakiwa kwa kupita katika maabara zetu mbalimbali kwa ajili ya kuangalia huo ubora. Lakini pia tunakuwa na mafunzo ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanafuata zile taratibu za utengenezaji dawa sawa sawa na standards zinazotakiwa ili kupata ubora mkubwa wa dawa zinazotengenezwa. Kwa hiyo tunazingatia misingi ya GMP, wanasema ni Good Manufacturing Process. Tunashukuru pia kwa katika uzalishaji tuna mitambo mbalimbali ambayo tumeletewa na serikali. Na katika hiyo mitambo kuna baadhi ya mitambo imeshaonyeshwa Kama kwenye kutengeneza zile dawa za maji, ni mitambo ambayo pia inatupa hamasa ya kuona kwamba tunahitaji kutia nguvu zaidi ili tutengeneze kwa wingi zaidi dawa, kwa sababu serikali pia imetushika mkono. Tuna mitambo mingine ambayo kwa hapa ni tunaita ni primary processing. Ni mitambo ambayo inachakata malighafi kwa awali ili kupata product ambayo inaweza ikafanyiwa kazi kwenye section tofauti tofauti. Hapa mtambo unaoona hapa unaitwa capsule filling machine. Ni mtambo ambao unatengeneza aina vidonge vinaitwa capsules.
Karibu. Jina langu ni Kennedy Mwangamilo, ni pharmaceutical technician katika kituo cha utafiti cha tiba asili NIMR Mabibo. Hapa tulipo ni chumba kwa ajili ya kujaza kimiminika, inaitwa liquid filling station. Unaoona mtambo mbele yako ni mtambo kwa ajili ya kujaza dawa ambazo zipo katika hali ya kimiminika. Mtambo wetu unaweza ukajaza dawa za kimiminika zenye ujazo mbalimbali. Inaweza ikaanza 500, 300, 200 mpaka 100. Kwa hiyo itategemeana na wewe umeuseti kwa volume ya namna gani. Mtambo wetu unaanzia wapi? Unaanzia kwenye mtambo kwa ajili ya kuchanganya na kuhifadhia dawa. Dawa itakaa pale, baada hapo utaruhusiwa, dawa itakuja kujaza kupitia hizo nozo. Dawa zinazojazwa ni dawa 6 kwa wakati mmoja. Zikishajazwa 6 zitaenda sehemu ya kufunga mfuniko, zikishajazwa mfuniko zitaenda sehemu ya lebo, zikitoka sehemu ya lebo zitaenda sehemu kwa ajili ya kufunga kwenye carton. Uwezo wa mtambo wetu unaweza kufunga na kujaza dawa chupa 50 kwa dakika moja, ambapo ni sawasawa na chupa 3000 ndani ya lisali moja. Kwa hiyo ni unakuwa unabadilisha tu size, inaweza kuwa ni size ya 250, 300 au 500, lakini speed ni hiyo hiyo, chupa 50 ndani ya dakika moja na chupa 3000 ndani ya lisali moja.
Naitwa Amiri Zaharani, ni operator wa mtambo ambao tunautumia kuchemshia maji pamoja na malighafi. Baada ya kupima maji yako ya kuchemshia dawa husika, una seti temperature ambayo ya boiling point pamoja na muda ambao utatumia kuchemsha, ambao baada ya kuchemka unachukua malighafi unaweka. Baada ya kuweka muda ambao umeshauseti, unachuja, ambao kuna chujio maalum ambao ulipo kwenye mtambo husika. Baada ya kuchuja material yako unayoipata, baada ya kuchuja unaitunza kwa preservative maalum ambayo baada ya kuitunza unapeleka kwenye mashine ya kufilling.
Naitwa Elizabeth John Kabelele, ni mteknolojia dawa na pia ni mtunza store ya malighafi katika kituo cha utafiti cha NIMR Mabibo. Kama mtunza store, ninahakikisha mali zinapokelewa na kuhifadhiwa katika usahihi mkubwa na pia kupelekwa katika idara husika kwa wakati. Pia tunazingatia hali ya mazingira kama joto, unyevunyevu pamoja na usafi katika store ya malighafi iliyoko katika kituo cha NIMR Mabibo. Kila malighafi tunayoipokea hupimwa uzito pamoja na ubora kabla ya kuhifadhiwa. Vile vile tunatumia mifumo ya kurekodi kama vile bin card na stock card ili kuhakikisha kila kitu kipo katika usahihi.
Maelfu ya wananchi wa Tanzania wamenufaika na uwepo wa kituo cha NIMR Mabibo.
Uwepo wa kituo cha tiba asili cha NIMR Mabibo unachangia katika kulinda afya ya jamii kwa kuhakikisha jamii inapata bidhaa ambazo zimefanyiwa uchunguzi kuwa ni salama na zina ufanisi. Lakini mchango mwingine wa kituo chetu ni kwa wadau wa tiba asili. Hapa tunazungumzia watabibu na wazalishaji wa dawa za tiba asili, kwa Sababu kituo kina teknolojia za kisasa pamoja na watafiti wabobezi wa tiba asili. Kwa hiyo wadau wamekuwa wakishirikiana na kituo na watafiti katika kuongeza thamani dawa zao wanazozizalisha huko walipo. Kwa hiyo kituo siku hadi siku kwa kushirikiana na wadau tumeweza kuimarisha muonekano lakini pia ubora wa dawa za tiba asili zinazozalishwa na wadau mbalimbali hapa nchini.
Je, ungeamini kuwa mtishamba unaweza kusaidia kuimarisha afya bila dawa kali?
Mimi naitwa Deus Magesa, ni mzee wa miaka 62. Nilikuwa na tatizo la tezi dume na hili lilijitokeza baada ya kuwa ninaangalia ile frequency ya kwenda kujisaidia usiku. Nilikuwa nikienda usiku almost mara tatu mara nne kila wakati. Then nikaamua kwenda hospitali. Nilipokwenda hospitali wakapima, wakaona kwamba kweli nina tezi dume. Lakini namshukuru Mungu, siku moja wakati ninazunguka Mwenge nikakuta banda la NIMR. In fact ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo mara ya kwanza nikachukua chupa 12 ambayo nadhani ndiyo dose ya kwanza, nikanywa nikamaliza, nikawa naona kuna maendeleo. Kwa uhakika nawashukuru sana NIMR, wameokoa maisha yangu ya kukatiza usingizi ambao nimekuwa nikikatiza mara kwa mara na kumsumbua mwenzangu.
Ili kuendelea kuifikia jamii na wadau wa tiba asili, NIMR Mabibo imekuwa ikishiriki katika maonesho na matamasha mbalimbali kama vile maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba, maonesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane, maonesho ya afya, maonesho ya tiba asili na katika mikutano mbalimbali ya kisayansi. Licha ya kuhudumia maelfu ya watu kupitia bidhaa za tiba asili, NIMR Mabibo inatoa ushauri wa kitaalamu kwa waganga wa jadi kuhusu usalama, ubora na ufanisi wa dawa wanazozizalisha ili kwa pamoja kuendeleza tiba asili inayozingatia usalama, ubora na ufanisi.
Mimi naitwa Yasini Ramadhani Kambuzi, ni mratibu wa waganga wa tiba asili na tiba mbadala wilaya Nzega vijijini mkoa wa Tabora. Nafikisha ujumbe huu, nitaufikisha panapohusika ili tuweze kuwa wadau wa kutosha katika utafiti huu.
NIMR Mabibo ni daraja kati ya maarifa ya wahenga na tafiti za kisasa. Ni mahali ambapo mizizi ya kale hukutana na nuru ya kisayansi. Tumia tiba asili zilizothibitishwa. Jifunze kutoka kwa watafiti. Linda afya yako kwa kutumia urithi wa nchi yetu kwa njia salama na ya kisasa. Mpaka hapo mtazamaji, tunaweka nukta. Usikose kufuatilia mfululizo wa makala kuhusu Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Ulikuwa nami Eric Alambonike. NIMR, kukuza utafiti kwa afya bora. Asante na kwaheri.